Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninayo furaha kukaribisha katika tafakari ya siku ya leo. Tumekuwa na siku kama mbili tatu hatukuwepo hewani. Nimekuwa nje ya uwezo wetu, tunaomba radhi katika hilo. Leo tunayo tafakari kutoka kwenye kitabu kile cha Isaya sura 51 mstari wa 4. Mstari wa 4, Biblia inasema, nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Maneno ya kutia moyo. Tumekuwa katika kuishi kwetu tukiishi kwa hofu na kutetemeka na kuogopa. Sio hofu ya Mungu, hofu ya woga. Tukajijengea nidhamu ya woga ambayo haiwezi kutusaidia na kamwe haikuwahi kuweza kusaidia mwanadamu ama mtu. Na siku ya leo tunataka tuone kwa kifupi neno hili ambalo Bwana ametupatia akisema, nisikilizeni mimi enyi watu wangu. Sisi ni watu wake, sisi ni kazi ya mikono yake. Anasema tumsikilize, tumsikilize kwa sababu sisi ni watu wake. Alafu sisi ni taifa lake. Anasema kwa sababu hiyo tumsikilize. Nikiweza kutambua kwamba mimi ni nani kwake Mungu ama kwake Kristo, alafu nikatambua sheria yake, ndipo ninapoweza kurahisisha maisha yangu. Nikisema hivyo nina maana gani? Nikisema hivyo nina maana kwamba maisha yetu hayaendeshwi na hofu na kuogopa. Ukisharuhusu tabia ya nidhamu ya uoga kutawala ndani yako, tayari unaingia kwenye hatia. Hiyo tu kuruhusu nidhamu ya uoga, tayari unajiingiza kwenye hatia, kwa sababu huo ni mlango wazi kwa adui shetani kuweza sasa kupenyeza hapo na kukuletea uharibifu ndani yako ama kusababishia uharibifu ndani yako. So Bwana anaposema hapa, nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu. Ukiweza kuishi na hofu ya Mungu ndani yako, hofu ya Mungu hutangaza uhuru wa mtu. Hofu ya Mungu ndio inayoleta ama inayosababisha uhuru wa ndani wa mtu, ambao ndipo uhuru huo husababisha sasa maisha ya mtu yakawa yako kwenye mwongozo ama mwongozo wa Roho Mtakatifu na mwendo wake, kwa sababu hautakuwa na kujikwaa kwa maana ya sijui nimekosea, sijui nimefanya. Sasa huo ni uoga, na hatupaswi kuishi katika uoga. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kulingana na hili neno ambalo Bwana ametupatia leo, na moja kwa moja aliponipa ndio akaniletea hilo kwamba watu wanaishi katika uoga, alafu wao wanafikiri ni hofu ya Mungu. Hapana, hofu ya Mungu inatangaza uhuru wa mtu, na hofu ya Mungu inampa mtu kuishi kwenye uhuru. Sasa kama siwezi kuishi kwenye uhuru, ina maana mimi nina kifungo ndani yangu. Nimefungiwa na shetani ndani ya nafsi yangu. Na kama kwenye nafsi yangu niko kifungoni, obvious nitaingia kwenye hukumu. Nitatembea na hukumu ya Mungu ikinihukumu, kwa sababu mimi mwenyewe sina uhakika. Sasa Anasema hivi, yani anaongea maneno very simple lakini yenye ku make sense. Anasema maana sheria yangu itatoka kwangu. Yaani sheria tunayoishi nayo ama tunayotakiwa kuishi inatoka kwake. Sasa mimi nikimwamini yeye, sheria yake ndiyo itakaonifundisha na kunielekeza. Sheria haiko kwa ajili ya kuhukumu tu. Sheria ipo kwa ajili ya kumwelekeza mtu na kumfundisha mtu na kumsaidia mtu asiingie kwenye uvunjaji ama uvunjifu wa sheria hiyo, hata ndipo aingie kwenye hatia. Sasa kwa sababu ya kutokujua, tunajikuta tunaivunja sheria kila itwapo leo, na ninapoingia kwenye uvunjifu huo wa sheria tayari hukumu inanihusu. Lakini anasema nini hapa? Anasema hivi, nami nitaistarehesha hukumu, kwa maana sheria, anatujulisha sheria yatoka kwake. Sasa mimi nikiishi na ile hofu yake yeye, nikapokea uhuru wangu wa maisha yangu ya wokovu, amani ya Kristo inaanza kutawala ndani yangu, maana itapata nafasi. Furaha itatawala ndani yangu, maana itapata nafasi. Na uhuru nilioupokea ndio utakaoniwezesha mimi kupokea changamko la ndani, ambalo changamko hilo ndilo linalotokea kwa nje, hata lina rejuvenate, yani linahuisha, linanihuisha, likinihuisha kama nilikuwa nimeshazeeka kwa sababu ya matatizo, hofu hizo za kujitetemesha pasipokuwa na PO box, kukosea kosea na kujikuta na hukumiwa kila siku. Unapoanza kuyaisha hayo maisha sasa naosema yaliyojaa amani, yaliyojaa furaha, changamko la moyo, mwili unaanza kujiadjust kwa sababu ndani kunatengenezeka. Kwa hiyo mwili nje unaanza kujiadjust, alafu wewe badala ya kuenda mbele kuzeeka unarudi nyuma, unakuwa mdogo. Umri wako unapishana na kile watu watakachokiona kwako. Lakini ukiangalia katika maisha ambayo tunayoyaishi, umri wetu unapishana na muonekano wangu, kwa maana nakimbia mbio kuelekea kaburini kabla wakati wa kufika huko sijafika. Biblia ilituambia tutashiba uzee. Sasa kabla sijafika huko kwenye kushiba huo uzee, mi nazeeka kabla. Umri wangu mdogo, lakini nishazeeka. Na nazeeka kwa sababu ya haya mambo. Ndani yangu kunatakiwa kutengenezeke. Mtu wa ndani anatakiwa atengenezeke. Na anapotengenezeka ndilo hili neno analosema, nami nitastarehesha hukumu. Maana yake hukumu ipo, yani ipo tu, ila kwako wewe Mungu ataistarehesha. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kwako wewe Mungu ataistarehesha. Anaistareheshaje? Kwa sababu amani ya Kristo imetawala ndani yako. Anaistareheshaje? Kwa sababu furaha ya Kristo inatawala ndani yako. Wafilipi anasema furahini, tena nasema furahini. Yaani furaha ni haki yetu, lakini furaha lazima itoke ndani. Ndio ile the joy of the Lord. Joy of the Lord ni kitu chengine, ni tofauti na kitu kinaitwa happiness. Happiness nitaipata kwa sababu nimepata vitu fulani fulani. Nilikuwa na shida ya kuolewa, nimeolewa, sasa nina furaha ndani ya ndoa. Lakini kesho na kesho kutwa unawakuta mahakamani divorce. Wanatupiana maneno, kiambua ni wale, ni wale walikuwa wanaonekana kwa namna ile, huwezi amini. Hiyo ni happiness. Happiness inakuja kwa sababu umefanikiwa. Lakini kesho kutwa watu unaonekana tena sio yule. Ulikuwa unapanda ndege, unatembea na gari, unafanya hivi, kesho kutwa wanakuona na mguu. Vipi ndugu yangu, imekuwaje? Awe acha tu. Lakini Mungu akistarehesha hukumu yake kwako, haleluya, kilichoko ndani yako ndio kinabeba furaha. Yaani ukikaa hivi unasikia kwamba hauna likukwazalo. Haya maneno yanayoandikwa kwenye Biblia ni amina na hakika ya kwetu sisi kuishi. Yaani kughafilika ndani yako kunakosekana, kunapotea. Sasa na tukatambue haya. Bwana ameshasema nisikilizeni mimi, mstari huo wa 4. Enyi watu wangu, nisikieni taifa langu. Haya ni maneno ya kubembeleza, Maanake anasema mnaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na simunisikilize basi. Sikiliza neno la Mungu linasema nini. Usikatae mafundisho, usikatae maonyo, usikatae kukaripiwa. Leo hatutaki kukaripiwa, leo hatutaki maonyo, leo hatutaki kukemea. Kama Biblia imejaa makemeo, kama Biblia imejaa maonyo, kama Biblia imejaa makaripio, sisi tunatembea na Biblia gani tusiotaka kuonywa? Ukionywa unakimbia kanisa, unasema yule naye amezidi. Ukikemewa hutaki, unaondoka, unakaa mwezi mzima uje kanisa. Unamnunia nani? Ni kwa faida yako. Kumbuka kabisa, usipokuja kanisani tu unaandikwa kwenye kitabu. Hichi ndio kitu ambacho kanisa hatujafahamu. Acha leo nikueleze ili uweze kuelewa. Kwenda kanisani ni wajibu, ni lazima. Siku uliokoka lazima uingie kwenye kusanyiko. Na usipokuwa na kusanyiko, wewe mzururaji, wewe unayefikiri kila mahali unaweza ukaenda, lazima huo umeandikishwa mahali, usomeke hapo. Baraka zako zipitia kutoka kwa huyo ambaye ndio anayekusimamia, kiongozi wako, mchungaji wako, askofu wako, huyo ambaye ndio anayekusimamia, zinapita kwake kupitia madhabahu yenu hapo, zinakufikia wewe. Leo tunazunguka kila mahali, ni dalili ya kuonyesha kwamba hatumsikilizi Mungu kama watu wake. Sisi hatutii sheria zake kama taifa lake. Na ndiyo hapo sasa anaposema maneno haya ambayo anaonyesha kwamba anaposema kwamba maana sheria yatoka kwake. Sasa kama sheria inatoka kwake alafu mimi siitii, nategemea nini? Hukumu yake haiwezi kustareheshwa kwangu. Na hukumu yake kama haiwezi kustareheshwa kwangu, ndiyo leo tunajiona wahangaikaji wakubwa ni sisi tuliookoka. Walioghafilika kuliko watu wote ulimwengu ni sisi tuliookoka. Baadhi ni wachache ambao wako salama, wanaotambua neno la Mungu linasema nini, wanaokaa katika neno la Mungu, wanaosikiliza neno la Mungu, wanaojifunza neno la Mungu, wakalitendea kazi, wanakaa salama. Watu roho ziko juu juu. Yaani mtu ameokoka, ukimgusa tu hivi kidogo, ukisema kitu kidogo, ashahamaki. Hauna wewe ndani yako, huko ndani kumekaa shakalabakala. Ndugu yangu, hili ni neno la Bwana, sio la kwangu. Bwana amenipa asubuhi ya leo, na alipopeleka macho yangu hapo nisome hapo, alianza kusema na mimi. Akaanza kusema habari zetu sisi ambazo ndo nimesema na wewe. Sijui wewe uko katika fungu gani hapo, ama unaelewaje neno la Mungu. Nimesema nikueleze hivi, lazima uhusike mahali ambapo jina lako linaandikwa hapo mbinguni, ndipo sasa utahesabiwa. Kama hukuenda ndio utahesabiwa absent. Sasa leo sisi tuko kila mahali, hauwezi kufikiri wewe, huwezi kutangatanga hivi. Mimi niwaulize swali, wewe mtoto yuko hapa nyumbani, wewe ni mzazi unaishi na mtoto hapa nyumbani, lakini mtoto chai ya asubuhi atakunywa nyumbani, chakula cha mchana atakula kwa jirani, chakula cha usiku atakula kwa jirani mwingine, kesho asubuhi chai ataenda atakunywa kwa jirani mwingine. Huyo ni mtoto kweli? Na kuuliza wewe ni mtoto? Na wewe kwa nini uko hivyo sasa? Kwa nini hutaki kukaa mahali kama mwana ukatambulika kwamba hapo baraka tuna vitu vingine tunakimbizana navyo, tunafikiri ya kwamba ni matatizo. Sio matatizo, ni tatizo ni sisi wenyewe. Sasa ni kushauri, Bwana amesema hapa, neno nililopewa ni kushauri. Kama haujajiandikisha kwenye kanisa, namaanisha watu waliookoka, kanisa la wokovu lililobeba kweli, kama haujajiandikisha kwenye mojawapo ukatambulika wewe ni mtoto wa hapo, ukafikiri unaweza ukawa na mababa wengi. Hakunaga mababa wengi. Mbegu huwekwa kwa baba mmoja tu ndio huzaa mtoto. Hawa baba wengine wote unaoweza kuwaita hawawezi kuwa baba yako na huwezi kuhesabiwa kwenye ukoo wao. Sikiliza nikueleze. Usipo sasa, ukishajiandikisha kwenye kanisa, siku hauonekani kanisani, mchungaji wako lazima atambue na lazima ieleweke ni kwa sababu gani. Kwa sababu gani? Sio hapo kanisani, nyinyi mjifanyeni wajeuri tu. Siku tutaondoka hapa duniani ndio watu tutaelewa hiki ninachokisema. Bwana anasema niseme na wewe hiki. Unatambulika kwenye malisho yako, zizi ambalo ulilowekwa kulishwa. Usipolishwa hapo, usifikiri kwa sababu ulikuwa unazunguka kila kanisa inakupa haki. Kama kuna mtu mwenye ex kubwa ni wewe, kwa sababu wewe unaingia kwenye fungu la ukahaba wa kiroho. Akasema hivi, hapo mahali ulipojiandikisha, unapokuwa haukuenda kwenye kanisa, I mean kanisani, hapo kwenye kusanyiko, wacha nisiseme kanisani, kwenye kusanyiko hilo, siku ile utaondoka duniani, huo umeshaandaa majibu ya kwenda kumjibu kwamba hukuenda kwa sababu gani. Yaani haya ninakueleza utaenda kukutana nayo huko. Sote, sio wewe tu, hata mimi. Sasa ni vizuri kuyatengeneza. Bwana anasema tengenezeni njia zenu, manake mimi naliandaa kanisa langu, niko karibu kuja kuchukua kanisa langu. Nitakukuta kwenye zizi gani? Hakikisha unafugwa kwenye zizi mojawapo. Hakuna ng'ombe anayetembea kila zizi likawa ndio kwao. Hakuna mbuzi anayetembea, hata kama mbuzi wanazururazurura, lakini nao pia wanajua zizi lao. Mbuzi ambao wameambiwa watatengwa, lakini nao wanajua zizi lao. Sisi ambaye tumeokoka hatujui zizi letu. Sisi tuko kwenye fungu gani? Fungu la kondoo hatupo, fungu la mbuzi hatupo, tuko kwenye fungu gani? Anauliza Bwana swali hili, na ni wewe umjibu ukiwa peke yako kwenye maombi. Tafakari ya leo inatuacha hapo. Tafakari. Ombi ambalo utakwenda kuomba ni kumwambia tu Bwana aturehemu. Kama kuna mtu aliyekuwa mzururaji, basi na kwa maombi haya Bwana akusaidie. Bwana Yesu tusaidie. Tumezurura sana tukitafuta mambo yetu, lakini wewe unalo jambo lako. Ndio maana ukasema hukumu yatoka kwako. Tunaomba uturehemu na utusamehe kwa yote makosa tuliyokukosea, kutokuwa na eneo maalum la kuhesabika hapo. Israeli uliwahesabu katika vichwa na mababa zao. Na sisi Baba tunatubu na tunarejea. Tunaomba Bwana ukatuhesabu kwenye vichwa na mababa zetu kulingana na tulivyokaa. Hatutazurura tena, na tunaomba Bwana utusamee, ututakase kwa damu yako takatifu, ukatujalie neema ya kusimama kwa utukufu wako Baba, ili ukastareheshe hukumu yako kwenye maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.